Tutauona mkono wa Mungu sasa, nisikilize. Ehe.
Bali kama si hivyo, ujue ee mfalme, ya kuwa
Bali kama sio hivyo, nakwambia hivi mfalme, ujue kabisa ya kwamba yaani mimi na wenzangu,
sisi, hatukubali, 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 hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia.
nasema, narudia mfalme, tunatazamana, hatuko tayari kuitumikia miungu yako wala matambiko yako, siko tayari wala kusujudia, na siji kula na machakula yenu, na sileti chochote. Ah, kataa kwa jina la Yesu, alafu Mungu atakuinua. Piga maneno jamaa.
Hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Hiyo sanamu ya dhahabu yako uliyoitengeneza.
Amen.
Twende mbele kule bado. Jamani, wewe taja ile ngapi?
22.
Ehe.
Basi kwa sababu amri ya mfalme,
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ubishi, ubishi wake na wanawafadhali wabishi kama kwa Musa. Ehe.
kwa sababu amri ya mfalme
Eh.
ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana,
Eh. Ndio. Eh. Eh. Ilikuwa na moto sana. Ehe.
Mwako wa ule moto
Mwako wake ule moto
ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
Yes. Eh. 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 Eh.
Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru
Watu watatu, Eh. Eh. Hali wamefungwa katikati ya ile tanuru kwenye moto Ehe.
iliyokuwa inawaka moto.
Ehe.
Nao vijana walitembea katikati ya moto wakimsifu Mungu na kumhimidi Bwana.
Na vijana walikuwa wanatembea katikati, mkono wa Bwana uko katikati yao, alafu wanaimba na kuimba. Katikati ya mateso unaimba nyimbo za kumtukuza Bwana. Katikati ya ugonjwa mwimbie Bwana. Katikati ya mapito litaje jina la Bwana. Wacha Nebukadneza watume watu wake, wacha wachawi watume wachawi wao, ili wateketeze